My friend, mimi mwenyewe nilikuwa nafikiri huko nitasikia mwenye anaongea Kikuyu. Huko nasikia tu Omera, Ruto nadi, Jaduong, mimi nikastuka. Kwani ako Kisumu ama ako Mount Kenya? Wajaluo wote sasa wanapenda Ruto. Wote watu walitoa ma V8, majeep, manini wakafuata Ruto huko. Ukiangalia huko magari zilikuwa mingi hata kushinda binadamu. Kwa sababu Wajaluo walifuata Ruto. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, uongozi sasa imetutosha. Usituongoze uongozi ingine. Sisi uongozi ndio tulikuwa tunataka Kenya ni mbili, na ukafanya ambayo ukatuongeza zingine mbili. Of which tuna appreciate, lakini tunakuambia 2027 tuko nyuma ya Ruto bumper to bumper, na tunataka Kikuyu wakuwe nyuma ya Matiang'i, ndio Ruto akifail Matiang'i aingie. Sisi kama Wajaluo 2022 Wakikuyu walibet double chance. Sisi 2027 tutabet home win or draw, away win or draw, or draw no bet.
No draw, no bet.
Draw no bet. Tutawin, tutabet zote. Hapo kwa Matiang'i lazima tu make sure Jaluo ako hapo. Hiyo ni draw no bet. Huku kwa Gachagua tutume Jaluo moja kama Babu Owino. Hiyo ni home win or draw. Huku kwa Ruto tutume Gladys Wanga. Hiyo ni home or away. Alafu huku Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga atakuwa neutral. Yeye serikali yoyote yenye imewin, yeye anaingia. Mimi 2027 kitu yoyote itafanyika sijui, lakini kitu ninajua 2027 mupende msipende, Jaluo lazima kuwe president Kenya.
Kabisa.
Nafunga.